Vipindi hivi vya Neema na Kweli vinaletwa kwenu na kulipiwa na partners wa Mwalimu Huruma Gadi pamoja na wasikilizaji wa vipindi hivi. Leo katika kipindi cha Neema na Kweli.
Kumbuka una swala la ufalme wa Mungu kuwa ndani mwako, ndio Roho alivyoingia ndani, lakini pia una swala la wewe kuingia ndani ya ufalme wa Mungu. Tuko sawa sawa rafiki? Moja, Roho ufalme unaingia ndani mwako, alafu mbili, na wewe unaingia ndani ya ufalme wa Mungu. Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika kipindi cha Neema na Kweli kama unasikiliza kwa njia ya redio, na katika mafundisho ya Neema na Kweli kama unasikiliza kwa njia ya Facebook, YouTube pamoja na podcast. Nina furaha kwamba umeweza kutenga wakati na wasaa wa kuweza kuungana nami ili kuweza kusikia kile ambacho Roho wa Yesu Kristo anakusudia kusema nasi siku ya leo. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine ni kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yanashughulika na imani yako pamoja na maarifa yako, ili ufike mahali uweze kuzungumza kama Kristo, uweze kutenda kama Kristo na uweze kuwa na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa maneno mengine, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, na ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Kama katika maisha yako hauna matokeo ambayo unayafurahia, basi ni dhahiri kwamba kufikiri kwako hakujakaa sawa sawa, na hivyo unatakiwa ubadilishe kufikiri ili uwe na maarifa kama ya Yesu Kristo, ili uweze kupata matokeo ya Yesu Kristo. Na vipindi hivi vya Neema na Kweli basi vimetengenezwa makususi kwa ajili ya kusaidia wewe uweze kufikiri kama Kristo. Niseme tu asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakidhihirisha wanafunzi wao kwa Yesu Kristo kwa vitendo, kwa maana ya kwamba wamekuwa wakihabarisha watu wengine na kuhamasisha watu waweze kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli na waweze kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Nasema asante sana kwa uaminifu wenu, kwa sababu kumbuka tu tafsiri ya mwanafunzi ni kwamba mwanafunzi wa Kristo ni mtu ambaye anakubaliana na anasaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Na asante kwa ajili ya wale wote waliotuandikia na kutupigia simu kuonyesha nia ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Tunasema asante sana. Asante kwa wale ambao wamejikomiti kwa ajili ya maombi, asante kwa ajili ya wale ambao wamejikomiti pia kwa ajili ya kufanya kusapoti vipindi hivi viweze kwenda hewani na visambae katika mikoa mingine. Tunasema asante, na Mungu aendelee kuwajaza, aendelee kumimina neema yake, aendelee kuwajenga, aendelee kuwaimarisha, ili kupitia ninyi basi ninyi muwe ni vituo vya baraka. Nasema asante kwa ajili ya hilo. Leo nataka tuendelee na kipindi chetu, masomo letu lilokuwa na kichwa cha habari nasema ufalme wa Mungu umefika, na tulikuwa tunaangalia ufalme wa Mungu unatendaje kazi, na tumeshaangalia mambo kadha wa kadha. Siku ya Jumamosi tulizungumza, nikakugusia kidogo habari ya nafasi ya kanisa katika kueneza ufalme wa Mungu. Na Jumapili, kwa kuwa Jumapili ni siku yetu ya maombi, basi hatukuweza kuendelea na kipindi kile. Kwa hiyo siku hii ya leo ya Jumatatu nataka tuendelee na kile ambacho tulikuwa tumekianzisha kidogo siku ya Jumamosi. Sasa kama hukuweza kusikiliza vipindi vya nyuma, ningekushauri uende kwenye podcast yetu, ingia kwenye Google Play Store, alafu andika pale Uzima Time Podcast, ama andika Mwalimu Huruma Gadi. Zitakuja application tatu. Application moja wapo inaitwa Uzima Time Podcast. Ukiinstall hii katika simu yako, ukipakua ukaingiza katika simu yako, basi itakuwezesha wewe kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli katika njia ya sauti ama njia ya video, na kuna mafundisho mengine mengi zaidi ya vipindi hivi ambavyo unavisikia. Navyo pia unaweza ukadownload kwenye simu yako, ama unaweza ukavisikiliza kwa maana kwenye mtandao. Na ukidownload MB zetu ni ndogo sana, ni around MB 9. Kwa hiyo MB 9 na sema around MB 10, maana ni 9 na point. Kwa hiyo MB 10 kwa siku 7 ama siku 7 maana yake ni MB 70 tu. Kwa hiyo una uwezo kabisa wa kudownload mafundisho hayo ukarudia kwa wakati wako, ukawa baada ya hapo uhitaji kusikiliza tena kwa njia ya interneti. Kwa hiyo kama hujadownload Uzima Time Podcast, basi nakushauri nenda kwenye Google Play Store, alafu andika Uzima Time Podcast, na wengine wanasema podcast inaandikwaje? PODCAST, podcast.
Sawa? Lakini pia ukienda kwenye iTunes unatupata pia. Kwenye iTunes pia tupo, unaweza ukatusikiliza, ukatufuatilia. Kwa hiyo tunatanda kote kote, na lengo ni kwamba tufike kote, na ndio maana kwa njia ya podcast, kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube, ina maana sasa hivi mtu yeyote mahali popote duniani ana uwezo wa kutusikia. Asante kwa ajili ya wale walioko, tuna watu wanatusikiliza, wengine wako Lebanon, wengine wako Saudi Arabia, wengine wako Uingereza, wengine wako Marekani, wengine wako Australia. Wote hao tunashukuru. Wengine wako Kenya ambao wanaendelea kutufuatilia, tunasema asante. Kuna wengine wako kule Zambia, tunashukuru sana, na Afrika Kusini pia nao wako, tunasema asante. Tuna furaha kabisa kwamba walau tunafikia watu wengi popote pale walipo. Basi tuendelee na somo letu. Nataka tuangalie kwamba, kumbuka tunaangalia habari ya ufalme wa Mungu umefika, na tulikuwa tunaangalia kwamba serikali ya ufalme wa Mungu ni serikali ya Mungu, na hii serikali inatawala vitu vyote. Na nikaa nimekuambia kwamba hii serikali ya Mungu inatenda kazi kwa kushirikiana na mwanadamu. Nafasi ya mwanadamu ni ya muhimu mno katika hii serikali ya Mungu kufanya kazi. Na tukaangalia basi, ili serikali ya Mungu iweze kufanya kazi kupitia mwanadamu, ni muhimu huyu mwanadamu akapokea huu ufalme wa Mungu. Marko 10:15. Nikakwambia kwamba mwanadamu anapopokea ufalme wa Mungu ndio inampa fursa ya kuingia ndani ya ufalme wa Mungu, ama kuingia katika uhalisia wa ufalme wa Mungu. Na tukaona ili mtu aweze kuingia ndani ya ufalme wa Mungu, basi lazima azaliwe mara ya pili. Mtu anapozaliwa mara ya pili, anapozaliwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, ama kwa neno na kwa Roho Mtakatifu, then Bwana Yesu anasema katika Yohana 3:5, huyu mtu anakuwa ameingia ndani ya ufalme wa Mungu. Sasa mwanadamu anapokuwa amezaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba tayari huyu amekuwa ni mwana wa Mungu, na kwa sababu hiyo huyu mtu amekuwa ni wakala wa ufalme wa Mungu. Maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu sasa unaanza kutenda kazi kutokea ndani ya huyu mtu. Ndio maana Bwana Yesu akasema katika Luka 17 mstari ule wa 21, akasema ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza, ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa hiyo ili ufalme wa Mungu uweze kutenda kazi mahali, ni muhimu kwanza ule ufalme ukaingia ndani ya huyu mwanadamu, alafu huu ufalme ukaanza kutenda kazi kutokea kwa huyu mwanadamu. Sasa kumbuka rafiki, nilivyokuonyesha nikakwambia mtendaji mkuu wa ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Mtendaji mkuu wa ufalme wa Mungu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana Bwana Yesu alipofufuka okay, tusome mistari michache tujikumbushe tena. Twende Mathayo kwanza, Mathayo 28. Najua unajua, lakini tujikumbushe tu. Mathayo 28. Mathayo 12, sorry, mstari wa 28. Mathayo 12 mstari ule wa 28. Mathayo 12 mstari ule wa 28. Anasema hivi, lakini mimi nikitoa, huyu ni Bwana Yesu anaongea, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa hiyo inakuonyesha mtendaji mkuu, mbebaji wa huu ufalme ni Roho Mtakatifu. Lakini pia kwenye Warumi 14, Warumi 14 na mstari ule wa 17, Warumi 14 mstari wa 17 anasema namna hii. Anasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Haki, amani na furaha katika ama ndani ya Roho Mtakatifu. Inakuonyesha pia mbebaji wa ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Sasa ndio maana Bwana Yesu baada ya kufufuka, twende kwenye Yohana mlango ule wa 20. Unakumbuka Bwana Yesu amefufuka, of course wanafunzi wana hofu, akawatokea katikati yao. Ngoja nitafute sehemu, tuanzie sehemu nzuri. Tuanze mstari wa 19, Yohana mlango wa 20 mstari wa 19. Anasema, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. 21. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Anasema kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Sasa najua Biblia ya Kiswahili hii imeandika nawapeleka. Isi haiwezekani kawa nawapeleka. Hawa tu ni waliotafsiri, hawa sijui ni Wachaga wenzangu, inawezekana ni Wachaga kama mimi. Manake mtu apelekwi.
Mzigo ndo unapelekwa, mtu anatumwa. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo basi kama akawaambia, sema amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Sasa tuchambue vitu vichache hapa. Anasema kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Kwa swali la kwanza linalokuja kichwani ni kwamba okay, Yesu alitumwa wapi? Alitumwa wapi? Tuko sawa sawa? Alitumwa wapi? Kwa hiyo ili kuweza kujibu hilo swali turudi ile mlango wa 17, alafu tutarudi tena hapa mlango wa 20, Yohana 17. Ya usichoke kusoma Biblia. Neno lina uzima rafiki. Najua umezoea unasomea mstari mmoja alafu unapigiwa story ya paka. Sasa hapa tunakula mistari tu. Hallelujah. Maana tumepewa Biblia lazima tuenjoy. Yohana 17, nataka tuende ule mstari wa 18. Angalia Bwana Yesu anasema hivi. Kama vile hapa anafanya maombi kwa baba yake, kwa Mungu. Anasema kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Kwa hiyo anavyosema kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Kitu cha kwanza tunaona kwamba Yesu alitumwa ulimwenguni. Kwa hiyo ina maana na yeye anawatuma mitume ulimwenguni. Tunakwenda sasa rafiki? Kama yeye alivyotumwa ulimwenguni na Baba, vivyo hivyo na yeye aliwatuma wanafunzi wake ulimwenguni. Kwa hiyo swali la pili linakuja, kufanya nini? Maanake moja anasema kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Kwa hiyo swali la kwanza linakuja, unatutuma wapi? Alafu swali la pili, kufanya nini? Kwa hiyo jibu la swali la kwanza, wapi wametumwa, ni ulimwenguni. Kufanya nini? Tunaenda kuipata kwenye Luka mlango ule wa 4, Luka mlango wa 4, Luka mlango wa 4, na nitaanza mstari ule wa 42 hadi 43. Luka, ama ngoja turudi nyuma kidogo. Tuanze Luka 40 mpaka 43, sio mbaya. Anasema na jua lilipokuwa likichwa, wote waliokuwa na wagonjwa wenye maradhi mbalimbali waliwaleta kwake, akaweka mikono yake juu ya kila mmoja akawaponya. Pepo nao waliwatoka watu wengi wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache kunena, kwa sababu walimjua kuwa ndiye Kristo. Hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema imenipasa kuihubiri Injili, habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, kwa maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Kwa hiyo tunaona hivi, Bwana Yesu anawaambia mitume, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Kwa wapi? Ulimwenguni. Hiyo ni jambo la kwanza. Kufanya nini? Kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tumepata majibu yetu vizuri kabisa. Kwa hiyo turudi kwenye Yohana 20 sasa. Haleluya. Haleluya, haleluya. Yohana 20, na tulikuwa tuko kwenye mstari wa 21. Tuko sawa rafiki? Mstari wa 21 anasema hivi: basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Wapi? Nawatuma ulimwenguni. Kufanya nini? Kwenda kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Sasa kumbuka kitu kimoja rafiki, ufalme wa Mungu, mbebaji wa ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Mathayo 12:28, ukiona nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia juu yenu. Warumi 14:17, ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema anataka kuwatuma. Sasa angalia. Kwa hiyo kitu cha kwanza anachofanya nini? Tarudi ule mstari wa 21, alafu 22 tuone kitu cha kwanza anachokifanya. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Hawa ni mitume. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. 22. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Aha. Kwa hiyo kitu cha kwanza Bwana Yesu baada ya kuambia kwamba nawatuma ulimwenguni, kitu cha kwanza anachofanya anawapulizia pumzi, alafu anasema pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio mbebaji wa ufalme wa Mungu. Maana yake ni kwamba popote watakapokwenda ndeni ufalme wa Mungu utakuwa umeingia. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yao. Pokeeni Roho Mtakatifu. Kumbuka mbebaji na mtendaji mkuu wa ufalme wa Mungu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo popote mitume watakapokwenda, Roho naye atakuwa amekwenda. Sasa Kumbuka una swala la ufalme wa Mungu kuwa ndani mwako, ndio Roho alivyoingia ndani, lakini pia una swala la wewe kuingia ndani ya ufalme wa Mungu. Tuko sawa sawa rafiki? Moja, Roho ufalme unaingia ndani mwako, alafu mbili, na wewe unaingia ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hatua hii ya kwanza hapa ya Bwana Yesu ilikuwa alipoambia pokeeni Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba walivyompokea Roho Mtakatifu automatically wakawa wamepokea na ufalme wa Mungu. Lakini tunafahamu sasa katika Matendo ya Mitume, twende kwenye Matendo ya Mitume mlango wa kwanza. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza. Tunaendelea jenga hoja taratibu mdogo mdogo. Naanza mstari ule wa kwanza, tutasoma mpaka mstari wa 5 kwanza ama mpaka mstari wa 8. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, tunaanza mstari wa kwanza tunakwenda mpaka ule mstari wa 8. Anasema kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukua. Okay, zingatia, Yesu alikuwa anafanya na kufundisha. Kwa hiyo alikuwa ni mtendaji na mzungumzaji. Kwa hiyo hatuishii tu kuzungumza kubwabwaja, tunafundisha na kutenda. Tuko sawa sawa rafiki? Ndivyo format ambayo Bwana Yesu aliitumia. Mstari wa pili anasema hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwa muda wa siku 40 Bwana Yesu amekaa na mitume, anazungumza mambo yanayohusu ufalme wa Mungu ama mambo yanayohusu serikali ya Mungu. Mstari wa 4, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Sasa kumbuka, hawa ni mitume ambao tayari alishawavuvia Roho Mtakatifu, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Hawa ni mitume ambao tayari Roho Mtakatifu yuko ndani mwao. Lakini Bwana Yesu anasema subirini mbatizwe kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuwa na Roho Mtakatifu tu haitoshi, unatakiwa ubatizwe kwa Roho Mtakatifu. Sasa nitasema hivi, anapozungumzia kubatizwa kwa Roho Mtakatifu anamaanisha nini? Anazungumzia Roho Mtakatifu kuja juu ya mitume. Kumbuka alivyowapulizia pumzi akawavuvia, Roho Mtakatifu aliingia ndani ya mitume. Roho wanapobatizwa kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuja juu ya mitume. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kabla ya wewe kumpokea Yesu, Roho Mtakatifu alikuwa pembeni yako akikushawishi wewe umkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Si tunapozungumza habari ya Roho Mtakatifu, tunazungumza Roho Mtakatifu pamoja na, tunazungumza Roho Mtakatifu ndani ya, na tunazungumza Roho Mtakatifu juu ya. Kwa hiyo kabla ya kuzaliwa mara ya pili, Roho Mtakatifu alikuwa pamoja na wewe. Ndivyo ambao tunaona pia Bwana Yesu anawaambia katika Yohana 14 kwamba mkinipenda, mstari wa 15, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine, ndiye Roho wa kweli, ambao ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumjui wala haumtambui, lakini ninyi mnamjua kwa maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Yuko katikati yenu, lakini atakuja kukaa wapi? Ndani yenu. Kwa hiyo una Roho Mtakatifu pamoja na. Alafu baadaye kwenye Yohana 21, Bwana Yesu Yohana 20:21 pale anawavuvia Roho Mtakatifu, pokeeni Roho Mtakatifu, 21 22 pale. Ndeni maana yake nini? Roho anaingia ndani ya mitume, wanakuwa wamezaliwa mara ya pili. Kwa Roho anapoingia ndani ya mtu, mtu anakuwa amezaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Tunaona mtu anazaliwa mara ya pili kwa nini? Kwa neno na kwa Roho Mtakatifu. Si ndio? Kwenye Tito ukisoma ile mlango wa 3 ukaanza mstari ule wa 5 ukaenda mpaka mstari wa 7. Lakini pia ukisoma Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 23 na Yohana 3 mstari ule wa 5. Tuko sawa sawa? Sasa Bwana Yesu anawaambia subirini mbatizwe kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapobatizwa kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuja juu. Sasa angalia, kwa kuwa mitume wanajua kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya Roho Mtakatifu na ufalme wa Mungu. Sikia mstari wa 6 anavyosema. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea, mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo anasema mtakapobatizwa kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakuja juu yenu. Roho Mtakatifu akija juu yenu, mtapokea nguvu, mtakuwa mna power. Na hii nguvu, ili neno nguvu ni neno la Kigiriki la Kiyunani linaitwa dunamis.
Dunamis, maana yake ni miraculous working power, ni nguvu ya kutenda miujiza, ni nguvu ya kufanya yasiyowezekana, powers to do the impossible, ni nguvu inayokuwezesha wewe ufanye yale ambayo hayawezekani. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo anasema Roho atakapokuja juu yenu, mtakapobatizwa kwa Roho Mtakatifu, mtakapokuwa mmezamishwa ndani ya Roho Mtakatifu. Kumbuka, napokea Roho Mtakatifu, nikipokea naingia katika uhalisia wa, napokea ufalme wa Mungu kisha naingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nampokea Roho Mtakatifu ambayo hiyo sasa inaniwezesha na mimi kuingia ndani ya Roho Mtakatifu, kuzamishwa. Batiza manake ni zamisha. Batiza manake ni zamisha. Immerse, immerse manake zamisha, loweka, ingiza ndani. Kwa hiyo anasema mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Sasa unasema kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni hii rafiki. Roho Mtakatifu ndani yako ni kwa ajili yako wewe, na Roho Mtakatifu juu yako ni kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Nitarudia tena. Roho Mtakatifu ndani yako wewe ulizaliwa mara ya pili ni kwa ajili ya kwako wewe. Kazi zote anazozifanya ndani mwako ni kwa ajili ya kwako wewe. Roho Mtakatifu juu yako, unapokuwa umebatizwa kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akaja juu yako ni kwa ajili ya wewe kuwahudumia watu wengine. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko ndani yako kwa ajili yako wewe, na yuko juu yako kwa ajili ya wewe kuwahudumia wengine. Hayuko juu yako kwa ajili yako wewe, yuko juu yako kwa ajili ya wengine. Tunakwenda sasa rafiki. Sasa kumbuka, mbebaji wa ufalme wa Mungu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Ndio maana tunaupokea ufalme wa Mungu ndani, Roho Mtakatifu ameingia ndani mwetu, alafu tunaingia ndani ya ufalme wa Mungu, tunabatizwa kwa Roho Mtakatifu, anakuwa amekuja juu yetu. Ndio maana wanaweza kusema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia. Kwa maana nyingine, asipozaliwa kwa neno na kwa Roho Mtakatifu hawezi kuingia. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba ninapozaliwa mara ya pili, Roho Mtakatifu anakuwa ameingia ndani mwangu. Tunaenda sawa sawa rafiki? Ninapomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Roho Mtakatifu anakuwa ameingia ndani mwangu. Na kwa kuwa Roho Mtakatifu ndio mbebaji wa ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu unakuwa umeingia ndani mwangu. Kwa hiyo huyu mtendaji mkuu wa ufalme wa Mungu, huyu mtendaji mkuu wa serikali ya Mungu anakuwa yuko ndani mwangu. Lakini pia anaendelea, anafurika ndani mwangu mpaka anamwagika nje. Kwa hiyo mimi nazamishwa katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Ninapobatizwa kwa Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba sasa anafurika kutoka ndani mwangu, alafu mimi nazama. Kwa hiyo anakuwa amenizunguka. Ndio anasema subirini mpaka mtakapovikwa, mtakapovalishwa uwezo utokao juu. Huu uwezo na uvaa wakati gani? Na uvaa ninapobatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja juu yangu, ninakuwa na power kwa ajili ya wengine. Power ya nini? Nguvu ya nini? Nguvu ya kuponya, nguvu ya kufungua watu, kufukuza mapepo, nguvu ya kuondoa umasikini, nguvu ya kuondoa shida za watu, nguvu ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndani yangu ni kwa ajili ya kwangu mimi, Roho Mtakatifu juu yangu ni kwa ajili ya wengine. Tuko sawa sawa? Na hauwezi ukahubiri Injili kama hauna power. Huwezi. Kwa nini? Kwa sababu Injili ni nguvu ya Mungu, ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kwa kuwa Injili yenyewe ni power, ndio maana Mungu anakupa power uende ukahubiri Injili. Ndio maana naambia, sikilia mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Zingatia katika Luka 24, katika Luka 24 aliwaambia msitoke. Angalia Luka 24 mstari ule wa 49. Luka 24:49 anasema hivi, Luka 24:49 anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, yani Roho Mtakatifu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Anasema msitoke kwenda kuhubiri Injili kama hamjapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama haujabatizwa kwa Roho Mtakatifu usiende, subiri kwanza. Wewe sio kwamba wewe usijidai unajua kuliko Yesu. Bwana Yesu mwenyewe hakuanza kuhubiri Injili mpaka Roho Mtakatifu alipokuja juu yake. Mitume wenyewe nao hawakuanza kuhubiri Injili mpaka nini? Mpaka Roho Mtakatifu alipokuja juu yao. Kama mitume walihitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, walihitaji Roho Mtakatifu kuwa juu yao ndio wahubiri Injili, na Bwana Yesu naye alihitaji ndio wahubiri Injili. Wewe ni nani unayejidai kwenda kuhubiri Injili pasipokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu? Ndio maana huwezi ukafanikiwa. Subiri kwanza. Unasema sasa sijajazwa Roho Mtakatifu. Ya, tutakufundisha na nitafanya maombi kwa njia ya redio, na watu wote ambao hawajabatizwa kwa Roho Mtakatifu watabatizwa kwa Roho Mtakatifu, na utaona power isiyokuwa ya kawaida. Na muda umetuishia rafiki. Tupate mapumziko mafupi alafu tarudi tumalizie.
Piga simu sasa kupata kitabu cha Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Dira ya Ustawi wa Mkristo na DVD album yenye sehemu 4 ya Karibu katika Familia ya Mungu. Hii ni ofa maalum kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Unaweza kupata hivi vyote kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 29,999 tu. Kupata nakala yako piga simu namba 0764500242 au 0673500242. Kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo utapata majibu kwa nini watu wengi waliokoka wanapitia changamoto za afya, uchumi na fedha. Utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka, na pia imani yako itajengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu. Kupitia DVD album ya Karibu katika Familia ya Mungu, katika DVD namba 1 utawezeshwa kujua kuwa Mungu ni mwema, Baba aliyejaa upendo na rafiki mwaminifu. Katika DVD namba 2 utawezeshwa kumjua Yesu Kristo na kuwa na urafiki naye wa kiwango cha juu sana. Katika DVD namba 3 utawezeshwa kumjua Roho Mtakatifu kama mwalimu mwema na kujua namna ya kushirikiana naye katika maisha yako ya wokovu kila siku. Katika DVD namba 4 utawezeshwa kujua namna ya kufaidi haki zako baada ya kuzaliwa mara ya pili. Usikose fursa hii adimu na ya kipekee ya kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi cha Dira ya Ustawi wa Mkristo pamoja na DVD albamu ya Karibu katika Familia ya Mungu. Kupata nakala yako piga simu namba 0764500242 au 0673500242 kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 29,999 tu.
Baada ya hayo mapumziko mafupi rafiki, natumaini umepata kitu na sasa hivi una shauku, unasema mimi nataka Roho wa Kristo akae ndani mwangu, mimi nataka Roho aje akae juu yangu. Safi kabisa. Hatua ya kwanza ni kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu ubatizo wa Roho Mtakatifu utafuata. Kwa hiyo kama uko tayari, sema na mimi, ama fanya maombi kutoka katika moyo wako, maombi pamoja nami. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Ninaamini kwa moyo wangu wote Yesu Kristo ni mwanao. Ninakiri kwa kinywa naamini kwa moyo wangu wote kwamba alifufuka kutoka katika wafu, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi machache na kupa hongera. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, na kukabidhi kwa Roho Mtakatifu pamoja na neno la neema yake ambalo lina uwezo wa kukufundisha, kukujenga na kukuimarisha ili uweze kumiliki urithi pamoja na watakatifu walio katika nuru, uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.
Umekuwa ukisikiliza kipindi cha Neema na Kweli kutoka kwa Mwalimu Huruma Gadi. Usiache kumfollow katika Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, pamoja na kusubscribe katika YouTube channel ya Mwalimu Huruma Gadi kwa mafundisho zaidi. Kwa maswali ama maombezi tupigie simu namba 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Nitarudia 0764500242 au 0673500242 au 0789500242.